Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kualika tena siku ya leo katika tafakari yetu ya neno la Mungu. Kuna habari niliyowahi kusoma wakati fulani kwamba kuna kijana mmoja ambaye alikwenda kwa baba yake akiwa amevunjika moyo sana, na alikuwa amevunjika moyo kwa sababu ya rafiki yake wa karibu ambaye alikuwa amemwamini na amempenda sana. Na huyu rafiki yake alimsaliti huyu kijana kwa kusema uongo kuhusu siri na mambo mbalimbali ambayo alikuwa amemshirikisha. Sasa huyu kijana akiwa kwenye hali ya uchungu sana, alimwambia baba yake, kwa kweli sijui ni nani tena ninaweza kumwamini. Na baba yake alimjibu akamwambia, unajua mwanangu, ukweli ni kama mwanga wa taa, ukiuzuia tu, giza linatawala. Wale tunaowaamini wana nafasi ya pekee sana mioyoni mwetu, na inapotokea kwamba wametufanyia kinyume cha matarajio yetu, ni kweli maumivu yanakuwa ni makubwa. Ndugu zangu wapendwa, kama kuna kitu ambacho kimeharibu mahusiano ya wengi sana leo ni uongo, kusema uongo. Unajua, uongo unaleta kukosa kuaminika, na kupoteza uaminifu au kupoteza kuaminika ni kati ya kosa kubwa sana ambalo utalifanya na ambalo linaweza likakugharimu sana. Ukimdanganya mtu hata kama ni kwenye jambo dogo sana, alafu akagundua kuwa ulimdanganya, unamfanya kesho ashindwe kukuamini, hataweza kukuamini kesho. Kwa mfano, ukimdanganya rafiki yako hata kama ni kwenye jambo dogo au hata kama hatakwambia, kuna uaminifu aliokuwa nao juu yako unapungua, kama sio kutoweka kabisa. Ukimdanganya bosi wako, hata kama hata kufukuza kazi, ujue hata kuamini kwa kiwango kile kile cha mwanzo alichokuwa anakuamini nacho. Ukimdanganya kwa mfano mke wako au mume wako, kuna kiwango cha uaminifu unapunguza, hata kuamini vile vile kesho, hata kuamini tena. Kuna watu wanaona ni sawa kwa mfano kuwadanganya watoto wao, lakini hawajui tu madhara wanayoyatengeneza kwa watoto wao. Madhara yake ni kwamba huyo mtoto hata kuamini kesho. Kuna watoto wanaamini rafiki zao kuliko kuamini wazazi wao. Sasa kwa hiyo ni muhimu sana ndugu zangu kwamba tuwe makini sana. Unapompa mtu ahadi kwa mfano, usitoe ahadi ambayo unajua kabisa hutaweza kuitekeleza. Na inakuwa mbaya zaidi kama kila siku unapoahidi hutekelezi, unapoteza kabisa uaminifu. Kwa hiyo uongo unaweza kukuharibia mahusiano yako, na watu kabisa. Unajua, mwandishi wa kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 mstari wa 16 anasema, usiseme uongo wala usitoe ushahidi wa uongo juu ya jirani yako. Usiseme uongo kabisa. Unajua, uongo unaleta machafuko kwenye maisha ya watu. Uongo umesababisha maumivu makubwa sana kwenye maisha ya watu leo. Uongo umepelekea hata ndoa nyingi kupata shida. Uongo umepelekea hata watu kukosa kazi. Uongo umepelekea biashara nyingi za watu kufa, maana hakuna anayetaka kufanya biashara na mtu ambaye haaminiki. Hakuna. Uongo umepelekea hata watu wengi sana kukosa fursa muhimu sana. Nani atakayetoa fursa kwa mtu ambaye hamwamini, mtu asiyeaminika? Kwa hiyo kama kuna kitu cha kuepuka sana ni watu kukulebo kwamba wewe ni mwongo. Ni kitu cha kuepuka sana. Ile tu akikulebo hivyo, ujue kwamba unapoteza uaminifu wao kwako. Unapoteza uaminifu. Kwa hiyo hakuna fursa ambayo kwa mfano mtu atakayoitoa kuja kwako kutoka mikononi mwake, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kumpa fursa mtu ambaye hawezi kumwamini kwamba atatekeleza. Kwa hiyo kama vile uongo sasa unavyopoteza uaminifu, ukweli ni kinyume chake, tofauti ni kinyume chake. Ukweli unaimarisha mahusiano, ukweli unakujengea kule kuaminika, na kuaminika kuna kufungulia fursa, na fursa na fursa. Kwa mfano, kwa upande wa biashara, kuna watu wanafanya biashara sana.
Watu wanafurika kwenye biashara zao wakati wanauza bidhaa hizo hizo ambazo walioko pembeni yao nao wanaziuza. Sasa sababu inayowaleta hawa watu wakati mwingine si kitu kingine bali ni ule uaminifu wao, kule kuaminika kwao. Nakumbuka maneno ya Mtakatifu Agustino. Mtakatifu Agustino alishawahi kusema kwamba ukweli ni kama simba. Hauhitaji kuutetea kwa maneno mengi sana. Ukweli unajitetea wenyewe. Unajua simba huwa anajitetea mwenyewe. Anajitetea mwenyewe. Kwa hiyo ukweli wakati mwingine unaweza kuwa very painful, lakini unabeba ile moral strength, eh? Na hiyo moral strength ndio inayokujengea au inayokujenga wewe vizuri na inayojenga jamii vizuri na inayojenga mahusiano mazuri. Mwanafalsafa Immanuel Kant aliwahi kusema kwamba ukweli na uaminifu ni msingi wa heshima ya mwanadamu. Maana yake ni nini? Kwamba tunaposema ukweli, tunalinda thamani ya utu wetu. Tunaposema ukweli, unalinda thamani yako. Tunaposema ukweli, tunajenga mazingira ya kuaminiana. Unajua ndugu zangu, kuna watu wana nafasi kubwa sana au kuna watu wana vyeo vikubwa sana, sio kwa sababu labda wamesoma sana au si kwa sababu wana elimu kubwa mno kuliko labda wale waliowazunguka. Hapana, lakini ni kwa sababu ya ukweli. Unajua ule ukweli wao umewajengea kuaminika, na kule kuaminika kwao kumewanyanyua, wanajikuta wako juu. Ndoa nyingi leo zimetulia. Kuna ndoa ambazo zimetulia leo, zimetulia, zipo, si kwa sababu hazina changamoto, hapana, wala si kwa sababu hazikutani na matatizo, hapana, lakini ni kwa sababu kuna ukweli, eh? Ni kwa sababu kuna kuaminiana. Mark Twain aliwahi kusema kwamba ukisema ukweli siku zote hauhitaji kuhofu kwamba utakumbuka hicho ulichokisema au la. Ila ukiwa unadanganya danganya, unalazimika kukumbuka kila mara ulichokisema, na hiyo unaweza kujikuta unajitesa mwenyewe. Sasa kuna utafiti uliwahi kufanyika na wakagundua kwamba people who are honest, watu ambao wanasema ukweli daima wana peace of mind, lakini wale watu ambao wanadanganya danganya tu daima wana stress sana, wana stress sana. Kwa ndugu yangu, hebu jiulize leo, hivi wewe unatambulika kwa lipi? Kwa ukweli au kwa uongo? Unajua, usilalamike kwamba watu hawakuamini. Tengeneza mazingira ya watu kukuamini. Usilalamike kwamba mke wako hakuamini. Tengeneza mazingira ya yeye kukuamini. Usilalamike mume wako hakuamini bwana, tengeneza mazingira ya yeye kukuamini. Usilalamike kwamba rafiki zako hawakuamini, umetengeneza mazingira ya kuaminika. Usilalamike ofisini au kazini au kanisani au kwenye kwaya au hata kwenye jumuiya yako tu. Usilalamike kwamba hawakuamini na unasema mimi sijui kwa nini hawaniamini. Swali ni je, umetengeneza mazingira ya wao kukuamini? Kumbuka ndugu zangu kwamba Mungu ametuamuru tumpende kila mtu, lakini kwa kweli Mungu hajatuamuru tumwamini kila mtu. Ngoja nirudie, Mungu ametuamuru tumpende kila mtu, tumsamehe kila mtu, lakini Mungu hajatuamuru tumwamini kila mtu. Uaminifu is not just given. Hapana, uaminifu is earned. Uaminifu una earn, unajua lazima u earn uaminifu. Kumbuka, the common denominator ya uaminifu ni ukweli. Basi sema ukweli, ishi ukweli, tenda kwa ukweli na kwa haki, kila mtu atakuamini. Nakumbuka maneno ya rais wa 32 wa Marekani, Franklin Roosevelt, aliwahi kusema kwamba usimdanganye anayekuamini na uwe makini sana na maneno ya yule ambaye mwenye tabia ya kudanganya kila mara. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video hizi za AMKA ULE, hujawahi kusubscribe kwenye channel hii, ninakualika usubscribe kwa kubonyeza ile neno subscribe. Nitafurahi sana na hiyo alama ya kengele, ili kila napotuma mafundisho mengine uwe wa kwanza kupata notification kwenye simu yako. Lakini nitafurahi pia kama utashare ujumbe huu kwa watu mbalimbali na waweze kujifunza pamoja. Mungu akubariki.